Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Kiongozi wa zamani wa Nigeria Muhammadu Buhari amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 82. Rais wa zamani wa Nigeria Muhammadu Buhari amefariki akiwa na umri wa miaka 82 katika kliniki huko London. Alikuwa mtawala wa zamani wa kijeshi na aliyejiita mwanademokrasia aliyerejelea madarakani kupitia uchaguzi, lakini alijitahidi kuwashawishi wa Nigeria kwamba angeweza kutekeleza mabadiliko aliyoahidi. Kamwe hakuwa mwanasiasa wa asili, alionekana kama mtu asiyekuwa na hisia na mkali, lakini alibaki na sifa za uaminifu wa binafsi, jambo adimu kwa wanasiasa nchini Nigeria. Baada ya majaribio matatu kufeli, Buhari alipata ushindi wa kihistoria mwaka 2015 na kuwa mgombea wa kwanza wa upinzani nchini humo kushinda. Mnamo mwaka 2019 alichaguliwa tena kwa muhula mwingine wa miaka 4. Buhari mara zote amekuwa maarufu miongoni mwa watu masikini wa kaskazini inayojulikana kama Talakawa katika lugha ya Kihausa, lakini kampeni ya mwaka 2015 alikuwa na faida ya kundi lililoundwa la upinzani nyuma yake. Wengi wa wale waliomuunga mkono walidhani historia yake ya kijeshi na sifa za kinidhamu. Nchi ilihitaji kukabiliana na uasi ya makundi ya kigaidi kaskazini mwa nchi hiyo. Buhari pia aliahidi kukabiliana na rushwa na upendeleo serikalini na kuunda fursa za ajira kwa vijana wa Nigeria. Lakini muda wake madarakani uliambatana na kuporomoka kwa bei ya mafuta duniani na mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi nchini humo kuwahi kutokea kwa miongo kadhaa. Utawala wake pia ulishutumiwa kwa namna ulivyokuwa ukishughulikia ukosefu wa usalama. Wakati akifanya kampeni, aliahidi kulishinda kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Boko Haram, lakini kundi hilo linasalia kuwa tishio na moja ya mirengo yake ya sasa inahusishwa na kundi linalojiita Islamic State. Pia kulikuwa na ongezeko la mapigano makali kati ya wakulima na wafugaji wa kabila la Fulani katikati mwa Nigeria. Buhari Mfula alishutumiwa kwa kutochukua hatua za kutosha kwa wafugaji au kufanya vya kutosha kukomesha mzozo huo. Shughuli za wanaojiita majambazi katika eneo la kaskazini magharibi mwa nchi zilishuhudia kutekwa nyara kwa mamia ya wanafunzi wa shule za sekondari. Chini ya uangalizi wake, vikosi vya jeshi vilituhumiwa kwa ukiukwaji wa haki za binadamu kama vile kuwafyatulia risasi waandamanaji waliokuwa wakipinga ukatili wa polisi kwenye lango la Tollgate la Lekki huko Lagos mnamo Oktoba mwaka 2020. Lakini Muhammad Buhari ni nani? Muhammad Buhari alizaliwa Desemba mwaka 1942 huko Daura katika jimbo la Katsina kaskazini mwa Nigeria, karibu na mpaka wa Niger. Wakati huo ni Nigeria ilikuwa inadhibitiwa na Waingereza na ilikuwa miaka 18 zaidi kabla nchi hiyo kupata uhuru. Baba yake Buhari alifariki wakati kiongozi huyo akiwa na umri wa miaka 4. Alikuwa ametoka katika jamii ya Fulani, wakati mama yake aliyemlea alikuwa kutoka katika jamii ya Kanuri. Katika mahojiano ya mwaka 2012, Buhari alizungumza kuwa yeye ni mtoto wa 23 kwa baba yake na wa 13 kwa mama yake. Kijana Buhari alisoma shule ya msingi huko Daura na kisha shule ya bweni katika mji wa Katsina. Baada ya kuacha shule alipelekwa katika chuo cha mafunzo ya kijeshi cha Nigeria akijiunga na jeshi la Nigeria muda mfupi baada ya uhuru. Buhari alichukua mafunzo ya afisa nchini Uingereza kuanzia mwaka 1962 hadi 63 na kisha akaanza kupanda cheo mara moja. Kifo cha Buhari kimewagusa viongozi wengi katika bara la Afrika, ikiwa ni pamoja na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rais Samia Suluhu Hassan amesikitishwa na kifo cha Buhari, lakini pia akiwaombea watu wa Nigeria katika kipindi hiki kigumu kwa watu hao. Lakini moja kati ya mambo ambayo yanakumbukwa kwa rais huyo wa Nigeria Muhammad Buhari ni kwamba aliwahi kuwa moja kati ya wanajeshi mashuhuri na mwenye misimamo mikali katika miaka 1983 wakati baadhi ya visiwa vya Nigeria vilipochukuliwa katika ziwa Chad na wanajeshi wa Chad. Bado anakumbukwa kaskazini mashariki baada ya kuongoza jeshi na kuzingira eneo hilo na kuwatimua wavamizi. Mwishoni mwa mwaka 1983 kulitokea pia mapinduzi mengine dhidi ya rais mteule Shehu Shagari na Buhari ambaye wakati huo alikuwa meja jenerali akawa mtawala wa kijeshi wa nchi hiyo, na kwa maelezo yake mwenyewe hakuwa mmoja wa wapanga njama, lakini aliwekwa na hatimaye kutupwa na wale waliokuwa na mamlaka ya halisi.
Ripoti nyingine zinaonyesha kuwa alikuwa na jukumu kubwa katika kumwondoa Shagari kuliko alivyokuwa tayari kukiri. Buhari alitawala kwa muda wa miezi 20, kipindi ambacho kinakumbukwa kwa kampeni dhidi ya utovu wa nidhamu na ufisadi pamoja na ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Mtazamaji, tutakujuza mengi yanayojiri huko Nigeria baada ya kutangazwa kwa kifo cha kiongozi huyo wa zamani, Rais Muhammad Buhari. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.